Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almustami'una alkarami, tukumbushane moja katika majambo umu. Tuko katika mwezi wa Muharrami na ndani ya Muharrami kuna matukio mengi sana, miongoni mwayo ni pamoja na saumu ya Ashura. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kusimamia majambo, man sama yauma Ashura, mwenye kufunga siku ya Ashura, yani mwezi 10 katika Muharram, huyu itakuwa ni kafara ya kufutiwa madhambi ya mwaka mmoja nyuma uliopita. Ama katika Muharrami min al-ashhur al-hurm, ni katika miezi iliyo mibora na mitakatifu, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwa kulitizama hili ni eneo ambalo ni muhimu sana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuhusiana na saumu ya Ashura, kiongozi wetu wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuta Mayahudi wanafunga siku ya mwezi 10 katika Muharram. Ama alivyowauliza, kwa nini mnafunga? Walimjibu kwa kumwambia ndiyo siku ambayo Mtume Musa alayhi salatu wasalam kapata nusura kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kanusulikana baina yake na wana wa Israeli kutokamana na shari za Firauni. Ama Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akasema, nahnu nahaqqu bi Musa minkum, sisi twa haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. La in baqitun ila qabil, lau Allah atanibakisha kufika mwaka kesho, la asummanna tasia wala ashir, basi nitakuja funga ama siku ya 9 na ya 10, aidha ya 10 na ya 11. Ayuha almustami'una alkarami, leo ni mwezi 7 sawa na Alhamis, manake kesho yaumu Jumaa itakuwa ni mwezi 8, Jumamosi itakuwa ni mwezi 9. Siku ya 10 katika Muharram tunayoitaja tunamaanisha kuwa ni siku ya Jumapili. Nisipite usipite, tusipite, tusipite kwa pamoja, kuonyesha ni siku muhimu sana, tufanyeni ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama neno la mwisho, kwa nini mwezi Muharram ukapata ubora kama ilivyopata mibora baina Rajab, Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram? Anasema katika sababu ya huu mwezi moja la jambo, istafa Adam alayhi salatu wassalam, ya Allah subhanahu akafanya choice ya kumchagua Nabillahi Adam kuwa ni baba wa mababa wote. Lakini warafaa Idrisa alayhi salam, na ndio katika mwezi ambao amenyanyuliwa Mtume Idrisa alayhi salatu wassalam, na baadhi ya majambo mengine. Lakini wa antaqa Allahu safina, na Mwenyezi Mungu akaitamkisha safina Nabillahi Nuhu kwa kuitamkisha safina baina ile nusura ambayo anatakiwa kupewa Mtume Nuhu na ghalka ambayo anavyotakiwa kuja. Lakini safina ilivyokuwa imetamkishwa, faqalati, safina ikasema miongoni mwa maneno iliyosema, la ilaha illa Allahu, hakuna Mwenyezi Mungu mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilahul awwalina wal akhirina, naye Allah ndiye wa mwanzo na wa mwisho. Marakibani, ama atakayenipanda mie katika siku ya leo, asema naja, ndiye atakayeweza kuwa amepata nusra yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama yule atakayekataa, huyo gharaka, kwa hakika itakuwa ameangamia. La yudkhiluni, asema hakuna yeyote atakayenipanda mimi illa ahlul ikhlas, isipokuwa katika watu wa ikhlas. Insha Allah taala, na inasihi nafsi ya kwangu na yako na zenu, tusipitwe na saumu ya Ashura ambaye ni siku ya mwezi 10 katika Muharram, na faida zake ni kusamehekwa madhambi ya mwaka mmoja nyuma. Karibu sana katika channel yetu ya Maalim Kaisi Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Wa ma alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.